Tumia damu ya agano. Tumia damu ya agano kushinda vita vya maneno ulivyokutana navyo na utakavyokutana navyo. Kwa nini? Ile ngozi kuwekwa pale kwenye miili ya Mungu alikuwa anawazungumzia neno zito kwamba kuanzia sasa sitazungumza na nyinyi kwa jinsi ya kawaida, nitakuwa nazungumza na nyinyi kiagano. Kwa hiyo kila nitakachokuwa nasema na nyinyi, Adamu na uzao wenu, vizazi na vizazi, nitakuwa nazungumza na nyinyi kiagano, na agano ambalo limewekwa msingi wake na damu. Biblia inasema hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu, linaanza kwa damu. Kwa lugha nyingine alikuwa anasema mahusiano tulio nayo sasa baada ya kutenda dhambi, nimeamua kuweka vazi la ngozi linaloashiria kwamba kuna sadaka imetolewa. Nitakuwa nazungumza, nasema na nyinyi kiagano. Nataka tuangalie hili jambo kwa mtiririko ufuatao, itakuweka mahali pazuri sana. Jambo la kwanza kwenye vita vya kwanza vya kiroho, shetani alitumia maneno kama silaha. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari ule wa 3, tulitembea nao sana jana, lakini nataka nikuonyeshe jambo anaposema, lakini nachelea kama vile yule nyoka, kama vile yule nyoka aliyemdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu. Nataka utizame lile neno, asije akawaharibu. Kwa lugha nyingine, aliwaharibu wakina Hawa na mume wake, asije akawaharibu na nyinyi. Silaha aliyoitumia shetani kuwaharibu yalikuwa maneno. Ukirudi kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mistari michache ile ya mwanzoni, unaweza ukafuatilia yote. Wakati nyoka anazungumza na yule mwanamke akisema, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, kufuatana na kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3, aliwaharibu kwa kutumia yale maneno. Maandiko yanatuambia, Paulo anatuonya, Roho Mtakatifu anatuonya, na sisi tusije tukaingia kwenye mtego huo huo wa kuharibiwa. Lakini nataka uone wakati nyoka anaongea na yule mwanamke, Biblia inasema hivi, akamwambia mwanamke. Wakati anamwambia yule mwanamke, anafikiri yuko kwenye mazungumzo ya kawaida, kumbe mwenzake anatumia silaha ya maneno kumharibu. Kwa ni kama vile walikuwa wanaongea, lakini ni silaha ambayo ilikuwa inatumika. Kwa hiyo aliharibu fikra kwa kusema, kwa kuongea. Alitumia maneno kuharibu kitu cha kiroho, na matokeo yake yakajitokeza kwa jinsi ya mwili kwa dunia nzima mpaka kwetu mpaka leo. Lakini maneno, wakati shetani alipokuwa anaongea ndani ya nyoka, alikuwa haongei, alikuwa anapigana vita. Ili uweze kujua ya kwamba si kila mtu anayeongea na wewe anaongea na wewe, yuko vitani, anapigana vita. Ni hatari sana kutokujua. Wasomaji wa Biblia wanajua, Biblia imeweka wazi kabisa ya kwamba maneno ni silaha.
na yanaweza kutumika kama silaha, kama vile ambavyo neno la Mungu ni silaha. Kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 11 anaposema vaeni silaha zote, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nyama na damu. Alafu mstari wa 17 wakati wanatutajia silaha, silaha moja ambayo imetajwa ni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Unaweza ukatumia neno la Mungu kupigana. Wengi wanatumia neno la Mungu, wanaongea, lakini ndani ya mioyo yao hawana imani ya kutumia hilo neno kupigana. Kwa hiyo wanaongea tu, ni sawasawa na maneno ya kawaida. Angalia kile kitabu cha Zaburi 55 mstari ule wa 21, inasema kinywa chake ni laini kuliko siagi, bali moyo wake ni vita. Maneno yake ni mororo kuliko mafuta, bali hayo ni panga wazi, au panga lililo wazi. Ile kwamba mtu anazungumza kwa maneno mororo, usije ukadanganyika ukafikiri na maneno ya kawaida. Ndani ya moyo wake, ingawa anasema maneno mororo, moyo wake umejaa vita. Ingawa anazungumza maneno laini kuliko mafuta au kama mafuta, Biblia inasema ni panga. Angalia sura ya 57 ya Zaburi, Zaburi ya 57 mstari ule wa 4 inasema hivi: nafsi yangu i kati ya simba, nitastarehe kati yao waliowaka moto. Wanadamu meno yao ni mikuki na mishale, na ndimi zao ni upanga mkali. Maneno yanaweza kutumika kama silaha. Umeona juu ya neno la Mungu kutumika kama silaha, lakini maneno watu wanaongea ya kawaida yanaweza kutumika kama silaha. Amebeba moyo wa namna gani anapoongea na wewe? Ana makusudi ya namna gani anapoongea na wewe?